Na kuhusiana na hilo, serikali ya Kenya imefunga mipaka yake na nchi ya Uganda kama njia moja ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Hii ni baada ya kuripotiwa kisa hicho kimoja. Robert Malala na mengi.
Katika hali ya kawaida, eneo hili huwa na shughuli nyingi kwa wafanyabiashara kutoka Kenya kuelekea Uganda au Waganda kuelekea Kenya, lakini unavyoangalia kwa sasa limesalia mahame. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Busia Joseph Kanyiri, mpaka huu umefungwa kwa muda wa siku 30 au muda usiojulikana, na utakapofunguliwa Wakenya watajulishwa. Kanyiri aidha ameongeza kuwa hatua hiyo ni mojawapo wa juhudi ambazo serikali ya Kenya inafanya ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona.
We want to inform Kenyans that the border is closed to human traffic. Nobody is gaining entry into Kenya from Uganda, and nobody is gaining entry into Uganda from Kenya. This is the situation we have found ourselves in. It is all done in the interest of protecting the Kenyan citizens and the Ugandan citizens. There has been a declaration from both governments that Kenya will not allow citizens from countries that have been declared as COVID-19 countries.
Hata hivyo, Kanyiri amesema kwamba hali hii haitaathiri matrela ya kubeba mizigo kutoka Kenya kuelekea Uganda, lakini huenda ikaathiri mabasi ambayo yanabeba abiria kutoka Kenya kuelekea Uganda.
However, in the interim and through consultations by our border management committees at the one-stop border points, Busia and Malaba, trucks ferrying goods to and from Uganda will continue to transit at our border points with only two crew, the driver and his conductor. As for the buses that operate between Mombasa, Busia, Nairobi, Busia, Kisumu, Busia, all buses terminating their journeys either at Malaba or proceeding to Kampala, they need to review the travel schedules of those people who had booked their safaris for today until advised otherwise. Therefore, those that have booked their journeys to travel to Kampala, we want to communicate to them to terminate their journeys wherever they are, lest they come and find themselves stranded at Busia. His Excellency Yoweri Museveni pronounced himself clearly, and this is what Kenyans need to understand, that if you cross into Uganda and you are from a COVID declared country, you shall be subjected to forced self-quarantine at your own cost.
Wakati huo huo, Kamishna Kanyiri amesisitiza kuwa ni sharti baada makanisani shughuli za mazishi na sherehe za kutangamana kusitishwa, la sivyo watakaopatikana wakivunja amri hiyo watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Mambo na mkusanyiko wa watu kama vile harusi, mazishi na kanisa ni vitu serikali imepiga marufuku, na haikupinga tu kwa mdomo, ni mambo yamejikita kwa msingi wa sheria. Wasikaidi hii amri. Tutatekeleza haya maagizo, ikiwa ni kushika mtu tukamfikisha kotini, hili tutalifanya. Sheria mpaka iheshimiwe.
Mapema hii leo, wafanyabiashara na wahudumu wa bodaboda mjini Busia wamelalamikia kufungwa kwa mpaka huo kuwa tishio kubwa zaidi kwa shughuli zao za mapato, mbali na maafisa wa polisi kutumia fursa hiyo kuwanyanyasa.
Tunajua kuwa hii wevu ya korona si wakazi wa Busia ndo wako nayo, ni wasafiri wanaotoka eneo mbalimbali. Kwa hivyo tungeliomba kuwa serikali ingezingatia kufuatilia wale ambao wasafiri wanatoka sehemu mbalimbali ndio wapimwe kwa zaidi. Lakini kwa wakazi wa Busia hapa sisi hatuna zile virusi, na tunaomba kuwa tungeachiliwa tufanye kazi zetu, kwa sababu tulipewa hata na Wizara ya Afya kuwa inastahili tuzingatie kuosha mikono, Kukua mbali na wengine ambao wanaweza kuwa wameambukizwa na hiyo ugonjwa.
Nami kani mkaaji wa Uganda likanikusa, maanake sioni kwamba ikiwa kwamba kuna shida katika nchi na katika nchi utofauti wetu kwamba ni nchi tu, lakini damu ni damu. Naulizwa swali ndani yangu kwamba mbona anazuiwa, kwamba rais wetu Museveni anapenda watu wana baki kama wanakufa ama ni watu hakuna wako kama naishi.
Hii kufunga hii boda imetufanya sisi tuna wananchi, sisi tutakaa wapi? Sisi tunakulia huko Kenya na Uganda. Wakifunga huko, sisi tukikua huku, sisi tunavukisha watu kutoka huko kuleta hivi. Sisi ni wananchi wa Kenya. Waganda tutakaa nao huku kama mandugu zetu. Sisi ni mandugu zao huko. Wakishafunga huko, sisi tutakaaje?
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na kando na hayo, baraza la maaskofu katika kaunti ya Busia